Wakurugenzi ni watu wa nguvu.
Aha.
So nimekuwa nikipiga story. I think sasa niko story number 100 and yeah, mazee ni mob.
We, hata tuwezi count. Yes.
So ilifika mahali hapo nikiwaka story number 30, wase wakaanza kuniambia, lakini Abeli, mazee hizi story unatupigia, mazee zinaweza kuwa fit, yani ukazipiga kisinema.
Mm.
Ushafikiria kitu kaa hiyo? Nikamwambia mazee, hiyo ndio industry yangu jo.
Mm.
So mkidai si tunachangamka. Wakaniambia mazee, hizi story unatugongea, huwezi piga kama movie. So nikawauliza tu ka poll, nikafanya ka poll kadogo hapo. Kwa hizi story nimepiga gani mnaweza taka nipige sinema? Kuna story nilipiganga ya mahari fulani walikuwa wanachezaga ball kwa football academy fulani Nairobi, wakaendaga Denmark.
Yes.
Alafu hawakuwairudi.
Walienda wakiendaga.
Walienda wakapanda senke na wakaenda. So hiyo story ilibamba wasee deadly, wakaniambia mazee act hiyo. Na washindwa mazee sana tutafika aje Denmark wadau.
Denmark.
So wakaniambia haya, wacha tukuchagulie number 2. Number 2 ilikuwa story fulani ya boy wangu wa Uyole anaitwa Kev, alipigwa ngua Rive juu alikuwa gadingo. Ilikuwa inaitwa Click Click Bang hiyo story.
Yes.
Hiyo ilibamba wasee deadly sana. So nikamwambia sawa, tutapiga hii Click Click Bang.
Mhm.
I am fry jo. We, until tukae chini manze tukapiga budgets. Hey!
Tuko huko juu.
Sinema si ya mama ya mtu. Nikaambia wakurugenzi hapana. Sasa kile tutafanya, juu hatuwezi tu enda kaa tumeingia deep end hivyo.
Kweli.
Wacha mimi niandike story. Niandike story fiti yenye nita keep in mind, nitaiandika ka producer.
Mhm.
Ndajua tunacheza na budget inakaaje nini, pia ndio nisiandike machopa hapo na hatuna hiyo pesa.
Mhm.
So nikaandika story fiti inajiita Grand Little Lie na tukaipiga na siku 8. Akina Smalls ni hatari. Hasa wamepiga movie na 8 days.
Wow. 8 days.
Never been done before.
Pressure. Buda pressure.
Never.
Hiyo si ni pressure.
Kuruka.
Wadau, wenye hamjui tunaongelelea nini? Kuna movie by the way, premiere, tupatie details zote buda. Mimi niko na tiko yangu hata sitaki kuambia.
Maze, QT uchelewi.
Mimi na mbogi yangu 10, nikose tiko.
Ah, ulisikia.
Siwezi kosa. Tuambie about the movie buda.
Tricky. So A Grand Little Lie ina premiere hii Friday na Nairobi Cinema. Saa 11 ndio tunaingia pale, saa 1 ndio screening inaanza. So hii Friday itakuwa ni red carpet. So kuja kama umechachisha, yani luku yako swafi nini, pale tunaenda kukaa fiti. Hiyo itakuwa on Friday. But kuna wase mazee Friday kidogo tricky, works haikubali nini, but Saturday wako na kanafasi.
Mhm. Yes.
Tuko na screening zingine 3 on Saturday. Ya kwanza ni saa 6, ya pili ni saa 8, ya tatu ni saa 10. Hizi tickets zinapatikana kwa website yetu www.philittv.com. So ukiingia pale utaselect kama unataka kuja premiere ya Friday, hiyo ni 2500, ama unataka kuja ile show za Sato 1500. But ukikuja na mbogi, juu tunataka kupush hiyo culture ya mazee, shikiliana mazee,
Mhm.
Kweli.
kuja na wasee, usikuje solo.
Mm.
Ukikuja na mbogi, hizi tickets za 2500 mtaingia wasee kinde, no, wasee watano na 10K. Itakuwa ni kama mmelipa hiyo tiko 2K badala ya 25.
Yes.
Hizi za 1500 mkikuja wasee watano mtaingia na 5K. Itakuwa ni kama mmezibai thao thao badala ya 15.
Mhm.
Tunataka ku mazee wasee washikane, wakam tu.
Wase wakam through.
Mazee.
Asi tuko ready, mbogi yangu tuko ready.
Unasema physics ilikuwa ngumu lakini mahesabu naona iko sawa. Ama ni mahesabu ya do.
Buda. Kwanza hesabu ya pesa hiyo ni changa.
Eish.
Aje, aje.
Sasa Smalls, hii script vile iliandikwa na ukaipitia.
Hebu tuingie sasa kwa Smalls mazee.
Yes sir.
Alafu uko na challenge ndio huyu anasema nifanye main character.
Yeah.
Ulifeel huyu mzee anataka anani set up huyu. Juu zile vitu zinafanyika kwa hii script, unaangalia unaona, ulikuwa na hiyo, wewe ulikuwa kaende kaende ama at first kwanza ulifeel?
So kweli at first vile nilipata hiyo call, nilipigiwa na Philip mwenyewe ndo alinipigia and he asked me to audition for the role. Tutaget in a little bit more on Smalls ndo mjue kuelewa that sifanyangi acting peke yake, pia mimi hufanyanga also assistant directing na directing.
Mm.
So Philip alikuwa anafikiria initially naweza ingia kama assistant director. But tena akakaa chini akasema juu I double on both, akasema mzee wangu ama ngoja hebu audition hii kwanza nione. Akanipigisha audition, akaniita, akadecide kunilengesha script hapo anataka kutupatia. He didn't want to give us at all. Namuuliza mzee nipatie script, hawataki. Sema kujeni meeting. Tukaenda meeting, wakasema ni aje, kaeni hapa chini, sikizeni, cheki ni hizi script. Na the reason mufanya hivi ni juu nataka kuona genuine reaction yenu mkisoma hii script.
Mhm.
Because nikiwapatia mtaani sitaweza kujua mtani enjoy. Ati yo script iko fit, yo nini nini. Sasa hii naweza kuona genuine reaction yenu, and on top of that, if it's not genuine and if it's actually not funny and if it's actually not going your point, basi mimi I'm going back to the board ni nichore tena.
Kweli.
Una get? So tukaipitia na script mazee ilikuwa fiti.
Mi nilikuwa na feel goosebumps mazee.
Ukisoma.
Hey.
Bana, nilikuwa na feel fiti nikiisoma, alafu nikaimaliza. Nikajiuliza, huyu msee anataka mimi ndo nifanye hizo vitu zote?
Amekurusha kwa bus.
Mazee amenirushia ngori, alafu ameniambia mazee ni aje mzee wangu, niko na dream. Tumekaa chini, yeye Bob na Phil wamekaa chini. Waka have a dream na wakasema ni aje, dream ni wewe unafaa kuipeleka.
Wow.
Mimi nikasikia mazee pressure. Zaidi ya hayo yani hii dream ndo inafaa kujiuza because saa hii hasa wameteka bold step na wamedecide we shoot something and we take it directly to the masses. So your own sweat is what has to pay you.
Kweli.
Yeah. So even more pressure. Yeah. And then on top of it, Abel, Phil, watu wote nimekuwa nikifanya na kina Kate, kila mtu. Hawa ni watu nimekuwa nikiona before hata ni join industry.
Oh.
Pressure. Yeah.
Ni ukweli.
Yani, yeah, ilikuwa inatokea side zote yani.
Ngori.
To be honest, ilikuwa inatokea side zote, lakini mimi nashukuru God because wale crew waliget, crew wa Phil It ni wanoma.
Yeah.
The cast waliget ni wanoma, ni watu wa kudeliver.
Wow.
On top of that, mazee ukiwa msanii unafika pale set, unajua kila mtu saa zingine huwezi jua pali intentions za mtu zinalai. Labda mtu atakutakia mema sana.
Yeah.
But kule kila mtu akutakia mema. Kila mtu ako 100%, kila mtu ako na wewe for the better finish.
Wow.
So mi vile nilisoma hiyo script, kujibu swali yako, ilikuwa pressure deadly.
Mm-hmm.
Tukipiga bado hizo siku 8 ilikuwa pressure. Kuna siku tulipiga 24 hours.
Wow.
Ala.
Yeah.
Wow.
Bila break.
24 hours.
24.
Yeah, this is a dream.
Wakuru wamesema.
Maze.
Watu walipiga
Lazima ifanyike.
Yeah.
sinema deadly sana.
Wow.
Yes.
So it was hard, kila kitu tulifeel, but mazee ukifanya ile kitu unapenda, hautaifanya job siku moja maisha yako yote.
Yeah. Itakuwa ni kujibamba.
Ukweli.
Mm.
Yes.
Na unaweza sema ni challenges gani zenye umeona not only on this film but in the film industry as an actor and as a director, ni zile challenges gani mazee? Unajua watu wamerudi moshadha, mazee unajua.
Imefika. Unaona kama uko imefika the whole idea. Unaona ukipiga joke uzimage imefika.
I know. Ehe.
Imefika.
A Grand Little Lie mazee. Tuna hebu tuambie tena watu wanapata wapi matiko na hizo ma offers ziko hapo katikati.
Aha. So Tiko iko kwa website pale www.philittv. Wacha ni spell hiyo Philit juu inaweza chachia wase.
Yes, feel it.
Mm.
Philit ni P H I L I T T again V.
Yes. Feel It TV.
Philit TV.
Waswaki wa Mbogi.
Yeah. So Tiko ni kuna za Friday na za Sato. So za Friday tiko moja ni 25. Lakini mkiwa squad ya mtu 5 mnaweza pata na 10 Gs mkiwa mtu 5. So badala ya kulipa 25 utakuwa umelipa 2K.
Yeah.
Haya, hii ya Saturday tiko ni 1500. But mkikuja mtu 5 badala ya kulipa 75 utakuwa unalipa 5,000. So meaning utakuwa umelipa 1000 per ticket, sio?
Sawa. Kabisa.
Yeah. So Friday ni show moja, inaanza 5 until before curfew. Alafu Saturday shows ni 3. So ni the same movie tuna screen 3 times. Screening ya kwanza ni saa 6, ya pili ni saa 8, then ya mwisho ni saa 10. Yeah.
Kabisa.
Na kitu naweza sema imenibamba na hii A Grand Little Lie ni ati we don't have the same faces. Unajua watu wengi sana usemaga, mafans husema we see the same same faces, same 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 faces, but nikiangalia not the same same people that wame act movies za Kenya.
Yeah. Yes. Kweli.
So how is it for you? Mlipikaje hiyo cast? Like amkuendea tu wale watu wenye tumezoea nyewe, nikiingia hapa naona tu okay, hata nisitaje, but same same faces.
In the same, yeah. So ka umekuwa ukifuata tu vile si operate tangu zamani, utadiscover hiyo ni kitu tumekuwa tukifanya from way back.
Yes.
Squad ya Tahidi High ilikuwa wageni wote.
Mm.
Sisi wote tulikuwa, it was our first time on screen. Like 90%. Haya, tukatoka hapo tukaenda kupiga kina Real Housewives of Kawangware. Hawa watoi wote ni wa new. Hakukuwa na msee hata mmoja hapo anajulikana. Tukatoka hapo tukapiga kina Suna Johnny. The only person alikuwa anajulikana Suna Johnny ilikuwa Kate. Hao wengine wote ni wa new.
Nani?
So the same thing na hii movie. Kate peke yake ndio familiar face kwa hiyo cinema, na sahi maybe yule Crotus, na yule Crotus amecheza role yake ni minor kidogo.
Yes.
But the stars unacheki wote. In fact our main characters wote ni wageni.
Mm.
Ni kitu si utakaga kufanya. Unaleta squad mpya, then unaleta ma OG kidogo, hapo ndio kuna kuwa na ako ka transition kafiti, maze.
Balance fulani. Yeah, man.
Yeah, juu in fact wasiopiga noise wanasema ni the same actors, but to be really honest, imagine hivyo ndio inakuwaga. Like In the world over mazee, wase wataenda kuona sinema juu ni Denzel ako hapo.
That's the point, yeah.
Mazee, na kila producer anataka kurudisha do yake.
Denzel.
Yeah man.
Lazima mazee aeke familiar face yenye ako sure itauza sinema.
Itauza.
So najua ni a bit frustrating ukiwa on this other side yenye ka hujaanza kujulikana nini ina feel frustrating, lakini usijali, time ya msee hufika.
Hiyo fika.
Time ya mtu hufika na
So feel kani risk for you guys kuwa na new characters? Una feel iko tu sawa?
Iko sawa, but wale wenye wanaendaga na hiyo design ya kuweka characters wanajulikana, at the same time siwezi wapiga mawe.
Kweli.
Like naelewa from a producer's perspective, naelewa ni kwa nini wanadu hivyo.
Yes. Wanataka kuuza.
Wanataka kuuza at the end of the day.
Kweli.
Juu it's a very expensive venture, inakuwaga ni very heartbreaking juu umepiga hiyo loss, hiyo hesabu yote alafu unaona movie watu 15.
Ndio ameona
Kweli.
Maze.
inakuwa ngori.
But nikijua DJ Shiti ataleta mbogi, namweka hapo quick
Namleta.
Very fast.
quick.
Yeah man.
So maze.
Ni hivyo.
So si try to kubalance, si balance.
Balance, eh?
Uzuri the more mna balance, the more hiyo sasa unajua hiyo uso ikionekana kwa next movie ilishaonekana before.
Yeah. Yeah.
So it's no longer new, si ndio?
Yeah, exactly.
Talking of kuonekana Smalls.
Yeah.
Yes sir.
Hii sinema ukiwatch already hiyo part 2 yenye watu wameona kwa dunia, before mtuletee Friday yote sasa vizuri.
Trailer.
Eh.
Kuna part wewe mwenyewe una watch unajiuliza, si wakiact kitu.
Eh.
Si lazima kulikuwa na ngori mingi sana. Either walicheka sana wakifanya hii part ama they were scared.
Eh.
Kuna scene kama hiyo ilikusumbua?
Hiyo movie imejaa hizo scene. Either it was we were always having a good time or things were always on the east side extreme sana.
Yeah.
Vitu tu ni ngori tu, unaget? Na hata nimefurahi mazee tuko na Abe hapa hivi because nakumbuka tukiwa Montezuma.
Mocha.
Niliangalia Abe na nikamwambia, unajua siku moja tutakuwa tumekaa chini tukipiga hii story kwa interview, na ndio hii sasa hapa.
Na ndio hii.
Na ndio hii sasa. Mazee tulipiga whole day tukiwa kwa mocha. Man, kushow,
Maze.
Wow.
I know it's wase, it's not something you like. Na wacha nikushow, kutoka hiyo time tuingie tu hapo Montezuma. Hata AD I think alicheza fiti. Kola alicheza fiti sana because alituwekea exteriors kwanza kabla tuingie ndani.
Ndani.
Sa kwanza tukaanza kuwarm up hapo tukishoot hapo nje.